Alhamdulillah, alhamdulillah imanan bikamalihi wa azamatihi wa khudu'an li jalalihi wa izzatihi wa tasliman li hikmatihi wa mashi'atihi wa tama'an fi karamihi wa jannatihi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, yahdi man yasha'u bifadlihi wa rahmatihi wa yudhillu man yasha'u bi'adlihi wa hikmatihi. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, adaa ad-dunya bisunnatihi wa rahima al-alamina bida'watihi, sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi alladhina ittaba'uhu min ummatihi. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu na mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo unwani ya khutba ambayo nimependelea tuweze kukumbushana na kuelimishana nayo inahusu shahawatun wa maladhatun baina thawabi wal hasara, matamanio na ladha ambazo zaweza zikaleta thawabu ama zikasababisha mtu kuipata thawabu, lakini pia matamanio hayo na ladha hizo huenda zikaambulia patupu, zaweza zikasababisha mtu akaipata thawabu, na vile vile zaweza zikamfanya mtu akawa ataambulia patupu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye muumba, aliyetuumba ama aliyeumba wanadamu, na baada ya kuwaumba akawapatia maumbile ya kupenda. Kupenda ikawa ndiyo maumbile yao, na hususan ama mara nyingi katika kupenda kwao mtu hupenda kile kitu ambacho atakiona kwamba kitampa manufaa, aidha kimfanye awe ni mtukufu, kimfanye awe atapata daraja. Kitu cha namna hiyo mwanadamu huwa anakipenda, ama atakipenda kwa sababu kitamfanya aweze kuishi vizuri na aweze kupata kusifiwa na watu. Mara nyingi siwezi kumpata mwanadamu akawa atapenda kitu ambacho anajua kukipenda kwake huenda kikamteremshia hadhi na daraja, kikamdunisha, bali atapenda kile ambacho anajua atatukuzwa akiwa nacho. Hayo ndio maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomuumba nayo mwanadamu, na ameyazungumza mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'an Al-Karim akasema, wa innahu lihubbil khairi la shadid, hakika huyu mwanadamu katika kupenda mambo mazuri anayapenda mno. Kila kizuri mwanadamu huwa anakipenda. Na pia katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, zuyina linnasi hubbu shahawati, wamepambiwa wanadamu katika kupenda matamanio. Wameumbiwa wanadamu katika kupenda matamanio, na Mwenyezi Mungu akataja baadhi ya yale matamanio ambayo huyu mwanadamu anayapenda. Zuyina linasi hubbu shahawati, akasema mina nisai, katika wanawake ama kutokana na wanawake. Mwanadamu bila shaka anapenda na kutamani mwanamke ama wanawake kimaumbile. Kisha Mwenyezi Mungu akasema walbanina, Na vile vile mwanadamu ameumbwa katika kupenda watoto. Kila mmoja anapenda watoto. Walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda. Mwenyezi Mungu anasema pia mwanadamu katika maumbile yake ameumbwa katika kupenda mali ambayo itakuwa inatokamana na dhahabu ama na fedha ama mali yoyote ile ambayo atakuwa mwanadamu ataipata, iwe ni ya biashara, iwe ni mali ya aina nyingine yoyote, lakini hili ni umbile, mwanadamu anapenda mali. Walkhairi musawwama, na farasi wazuri wazuri waliopambika. Wakati wa zamani hakukuwa na vipando, ila farasi ndio ilikuwa vipando vyao. Lakini sasa kwa wakati wetu wa sasa tuweza kusema labda ni haya magari tulionayo, hakuna asiyoyapenda, kila mmoja anayapenda. Wal an'ami, na mifugo pia. Katika wanadamu wapo ambao wanapenda mifugo. Walharthi, na makulima. Hivi ndivyo vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevitaja kwamba bila shaka vitu hivi vinapendwa mno na wanadamu. Na tukiangalia katika maisha yetu tunaoishi, hakuna mtu ambaye hatopenda chochote katika hivi alivyovitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila utampata kama hakupenda hivi atakuwa anapenda hivi, hakupenda hivi anapenda hivi. Lakini ala kulli hali, kila mmoja lazima atakuwa ana kile ambacho anakipenda katika hivi ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevitaja. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, dhalika mataul hayati dunia, hivyo vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amevitaja, sema hivi ni starehe tu ndogo ya muda mchache katika maisha ya dunia, si vitu vya kuvitegemea kwamba labda atakaa navyo milele, na hata kama atakaa navyo ataviacha. Vyaweza vikampotea, vikapotea wakati akiwa hai akavikosa yeye mwenyewe akiwa hai, ama vyaweza vikaendelea, lakini yeye ataviacha. Kwa hivyo ala kulli hali si vitu vya kuvitegemea kwamba anaweza kuishi navyo milele na milele, ni vitu vya starehe tu ya dunia. Sheikh Abdurrahman As-Saadi katika tafsiri yake alipoitafsiri aya hii akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja vitu hivi: wanawake, watoto, mali, farasi, wanyama, makulima. Ametaja hivi kwa sababu ndivyo vitu ambavyo mwanadamu anavipenda mno. Hivi ndivyo vitu ambavyo vinaongoza katika vile vitu vinavyopendwa na mwanadamu. Hivyo vingine kama kutakuwa na vingine tofauti na hivi ambavyo pia viko, lakini hivyo vitakuwa vinafuata nyuma, lakini vinavyotangulia ni hivi alivyovitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa asema falamma zuyinat lahum hadhihi almadhkurat, wakati mwanadamu ama wanadamu walipopambiwa vitu hivi kwamba kimaumbile lazima wavipende, asema taallaqat biha nufusuhum wa malat ilaiha qulubuhum, nafsi zao zilifungamana na vitu hivyo alivyovitaja Mwenyezi Mungu, na nyoyo zao zikawa ni zenye kupondokea katika kupenda vitu hivi. Kwa hivyo hakuna yule ambaye hapendi hivi, kwa sababu ni katika maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amemuumba mwanadamu kwa namna hiyo. Hakuna mwanadamu ambaye atakuwa hapendi vitu hivi. Sasa asema Sheikh Abdurrahman Saadi, asema kama ambavyo kila mmoja lazima apende vitu hivi, katika mapenzi yao hawa wanadamu yamegawanyika mara mbili. Wanavipenda hivi, lakini mapenzi yao yamegawanyika mara mbili, yaani kuna makundi mawili. Kundi la mwanzo asema firqatun ja'aluha hiya al-maqsud, kuna kundi ambalo limefanya vitu hivi ndiyo makusudio ya wao kuletwa katika ulimwengu.
Wao wanachukulia kwamba mali, watoto, wanawake, biashara na mambo mengine, wao wako katika ulimwengu, wameumbwa kwa ajili ya kuja kustarehe na vitu hivi, hakuna kitu chengine. Na wanaamini baadhi yao pia kwamba lau atakufa hakuna lolote linalofuata baada ya kifo, akishakufa yeye amekufa. Kwa hivyo yuko hapa kuishi kwa ajili ya kustarehe na hivi vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevileta katika ulimwengu kwa ajili yake. Yeye anajua kwamba mimi nimeumbwa kwa ajili ya kuja kuishi na kustarehe na hivi vitu, basi hakuna kitu kingine. Kwa hivyo yeye katika vitu hivi anajikuta kwamba ndiyo amefika, hawezi kubadilika wala hawezi kuondoka. Kwa hivyo fikra zake na mawazo yake na matendo yake anashughulika zaidi na vitu hivi kuliko lile lengo ambalo ameumbiwa na akaletwa katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba wanadamu na majini nikawaleta katika ulimwengu isipokuwa lengo wapate kuniabudu. Sasa huyu yuko tofauti, yeye anaona ile mali aliyokabidhiwa basi ameletewa ama amepawa kwa ajili ya kustarehe, amalize starehe yake, muda wake umalizike na aondoke katika ulimwengu, hajishughulishi na jambo lolote la kheri. Sasa kuna watu ambao wanafanya kwamba vitu hivi ambavyo Mwenyezi Mungu amevipamba kutupambia sisi ndiyo makusudio ya yeye kuletwa katika ulimwengu. Hilo ni kundi la mwanzo. Kundi la pili asema firqatun arafu almaqsuda minha wa anna Allah ja'alaha ibtilaan wa imtihanan liibadi. Kundi la pili ni wale ambao wanafahamu kwamba hivi vitu vimeletwa katika ulimwengu na wakapambiwa wao kwa ajili ya vitu hivi viweze kuwasaidia na kuwarahisishia kutafuta akhera yao. Watumie mapambo haya ambayo Mwenyezi Mungu amewaletea na akawapambia kwa ajili ya kutafuta akhera yao. Sio kwamba ndio wamefika wameumbwa kwa ajili ya vitu hivyo, hapana. Kuna kundi ambalo linafahamu kwamba hivi vitu viko katika ulimwengu na tumepambiwa sisi, lakini lengo ni kwamba tuweze kuvitumia kwa ajili ya kutafuta akhera. Kama ni mali, afahamu kwamba mimi hii mali nimepawa ni mtihani, Mwenyezi Mungu ananiangalia, je, katika hii mali yangu nitaweza kufanya kheri? Kama ni wanawake, ajua kwamba hawa wanawake Mwenyezi Mungu ametupambia, lakini ananiangalia kupitia hawa wanawake, je, nitafanya kheri? Kama ni watoto vile vile, angalia, Mwenyezi Mungu amenijalia watoto, je, kupitia hawa watoto nitaweza kufanya kheri kupitia hawa watoto? Sasa hilo ni kundi la pili. Sasa kundi hili baada ya kufahamu kwamba wao wako katika ulimwengu, sio kwamba wamepambiwa hivi vitu kwamba ndio vitu vya kutumia wasahau akhera yao, wanavitumia vitu hivi kwa ajili ya akhera yao, ni kama wasila ama njia ya kuweza kuwaelekeza na kuwafikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakiwa salama salmini. Na naam, ukiangalia utakuta ni ukweli. Vitu kama hivi ukivitumia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kwa ajili ya taa, basi utapata kheri kupitia vitu hivi hivi. Na vitu hivi hivi unaweza ukavitumia vikakukosesha kheri. Sasa watu hawa walifahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevieleza vitu hivi na kuvitaja kwamba ni mapambo ya dunia. Leo uko navyo, kesho uko navyo. Leo wewe uko na vitu hivi, kesho umeondoka, vitu umeviacha. Dhalika mataul hayati dunia. Walifahamu kwamba haya ni mapambo ya dunia, si vitu vya kuvitegemea, wala sisi wenyewe pia si Hatuwezi kujitegemea kwamba tutaishi navyo milele. Ndio Al-Imam Ibn al-Jawzi akasema, man ta'ammala dunya alima an laysa fiha ladhatan asla, yeyote ambaye ataitaamali na kuizingatia kuifikiria hii dunia kwa undani, akaiangalia vizuri sana hii dunia, atafahamu kwamba hii dunia haina utamu wowote, haina ladha yoyote, haina. Yule mwenye kutaamali sawa sawa, akatuliza akili yake, akaifikiria dunia, atafahamu kwamba hii dunia haina ladha, haina utamu wa aina yoyote. Akasema fa in wujidat ladhatun, na endapo itapatikaniwa ladha katika hii dunia, asema shibat bin nafsi alladhi yazidu ala ladhati adhafan, asema ikiwa ndani ya hii dunia ataiona ladha na aipate, basi ladha hiyo itakuwa inaambatana na mashaka na shida na tabu ambayo inazidi ile raha yake anayoiona. Yuko katika raha, lakini ile raha aliyonayo akiangalia dhiki ya ile raha na tabu za ile raha zinazidi ile raha ambayo yuko nayo. Yaani anaiona kwamba madhara yake ile raha, yuko katika raha, lakini anaiona ile raha ina madhara makubwa kushinda ile raha ambayo yeye yuko nayo, kwa sababu huenda raha ile ikamgharimu, aidha raha ile imsababishie aweze kupata kheri kwa Mwenyezi Mungu, ima raha ile imsababishie aweze kupata madhara na hasara mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile ile raha ima imfanye aweze kuwa ni mtu mwema na mtu wa kheri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ile raha aliyonayo ataitumia kama ngazi ya kuweza kumfikisha, ama ataitumia kama sababu ya yeye kufanya mazuri. Akiitumia raha ile kwa njia hiyo, basi ile raha itakuwa ni sababu ya yeye kupata raha kubwa zaidi ya ile ambayo yuko nayo. Na ikiwa ataitumia vibaya raha ile, itamsababishia kupata hasara kubwa zaidi ya ile raha ambayo atakuwa nayo hapa duniani. Na pia akasema Al-Imam Ibn Qayyim asema ladhatu dunya thalathatun, ladha na utamu wa dunia ni sampuli tatu. Ya mwanzo akasema, ya mwanzo ambayo ndiyo kubwa, a'dhamuha wa akmaluha, kubwa na ndiyo ambayo imekamilika zaidi, ni kubwa zaidi na imekamilika zaidi. Asema ma awsala ila ladhati al-akhirah, ni ile raha na ladha ambayo itamsababishia yeye kuipata ladha kubwa kabisa ambayo iko mbele akhira, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile raha ambayo yuko nayo sasa iwe ni sababu ya yeye kuipata raha nyingine ambayo ni kubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa atakuwa na raha kiasi hicho, raha ambayo itamwezesha kupata raha nyingine zaidi, nzuri zaidi, bora zaidi kwa Mwenyezi Mungu, basi hiyo itakuwa ni raha ambayo ndiyo afdhaluha wa akmaluha, ni bora zaidi na ndiyo iliyokamilika zaidi. Asema kwa raha hii fayuthabu linsanu ala hadhihi ladhata atamma thawab, ataweza kulipwa thawabu zilizokamilika zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ile raha ambayo atakuwa nayo. Na ni kutumia ile jambo ama ile raha ambayo atakuwa nayo aitumie katika njia nzuri. Leo kuna watu utawaona msikitini kwa sababu ya shida, yuko msikitini anaswali kwa sababu ya shida, lakini lau mambo yake yataanza kidogo kumnyookea, ayaone mambo yake yanakwenda vizuri, basi msikiti na yeye ni basi, mambo yake ashamnyookea, ya nini tena kujisumbua? Sasa kuna watu wa aina hiyo, wakipata raha tayari yeye mambo ya ibada hana haja nayo, lakini akiwa na shida ndio hapo sasa anatambua kwamba kuna Mwenyezi Mungu.
Kama yule bwana mwingine alikuwa yeye ni muadhini, akayadhini msikitini, basi akawa kule kuja kwake kuadhini msikitini, kumbe amekuwa na shida na matatizo, shida zimemzonga, madeni, ndio akajiweka karibu na msikiti. Basi wale watu pale msikitini, kwa sababu ni mtu saa zote yuko naye pale na anakuja mapema hata kabla ya swala. Kwa hiyo basi utakuwa mwadhini wetu. Akakubali, sawa, akaweje mwadhini sasa. Akaendelea akaendelea, lakini yeye kikubwa zaidi ni kumuomba Mwenyezi Mungu matatizo yake afanye nini, yamuondokee. Basi siku moja Mwenyezi Mungu akamjalia dua yake kwa makbuli, ikakubaliwa, mambo yake yakaanza kumnyokea pole pole, yakaanza kumnyokea, yakaanza kumnyokea. Alipoona sasa yamefika pale alipokuwa anataka, akaacha msikitini, akawa haji tena msikitini, akawa haji tena. Na akisikia muadhini ayaadhini, amwambia wewe piga kelele mpaka uchoke, lakini hunioni ng'o hapo msikitini. Kwa sababu gani? Mambo yake yamenyokea. Sasa katika sisi kuna watu wa namna hiyo. Utamuona mtu khamsu salawati vizuri, anafunga vizuri, kila jambo la kheri humkosi, lakini kumbe matatizo na shida ndio zilizompelekea kufanya yale. Wakati mambo yake yamenyokea, basi humpati tena. Sasa hawa ni watu kundi la mwanzo. Al-Imam anasema kwamba ni wale ambao wanatumia furaha yao kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyafanya mambo mazuri. Sasa anasema kama mfano wa swala, watu walikuwa wanaswali, ile raha ya kuswali anayoipata wakati wa kuswali itamsababishia yeye kupata raha kubwa zaidi ya ile ambayo anaipata sasa katika ulimwengu kwa sababu ya swala. Raha ile ya kutoa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itamsababishia yeye kuipata raha kubwa zaidi ya ile ambayo anaipata sasa ya kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Anafunga, ile raha ya kufunga anayoipata sasa, kwa sababu kila kitu kina ladha. Kama mimi na wewe hatuoni ladha, basi sijui tulikuwa tunaswali kwa ajili ya nini, wala sijui tunafunga kwa ajili gani. Ikiwa wewe swala unaiona ni dhiki, jiulize unakosea wapi. Ikiwa funga unaiona ni dhiki, jiulize unakosea wapi. Ikiwa kutoa kwako unaona ni shida, jiulize unakosea wapi. Lakini kila jambo la kheri lina ladha yake. Sasa anapoipata ile ladha ya ile jambo la kheri hapa katika ulimwengu akaipata, basi ladha ile itakuwa ni ndogo, atapata ladha ambayo ni kubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bora alifanye lile jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hata kula, wewe waweza kula chakula chako tu nyumbani na Mwenyezi Mungu akakupa thawabu. Wakati utanuilia, mimi nala chakula hiki ili nipate nguvu ya kwenda kufanya ibada nikamwabudu Mwenyezi Mungu vizuri, chakula chako cha kupatia nini? Thawabu. Umevaa najistiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi kuvaa kwako unapata thawabu. Umeoa kwa ajili ya kutaka stara, ujistiri ili usisumbuliwe na matamanio yako, uweze kufanya ibada yako vizuri, basi kuoa kwako utakuwa ni sababu wewe kupata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mambo haya yote kama utayatumia kama ngazi, njia ya kuweza kufanya mazuri zaidi, yaani usisumbuliwe wewe na dunia na mambo ya maskini maskini, wewe umwabudu Mwenyezi Mungu tu vizuri, utatumia mali yako ili umwabudu Mwenyezi Mungu vizuri. Sasa mali yako ile kwako wewe itakuwa unapata ladha ile mali yako, lakini kuna ladha nzuri zaidi ambayo iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakusubiri kwa sababu ya yale ambayo ni mazuri unayoyafanya kwa wakati wa sasa. Hilo ni la mwanzo. Sampuli ya pili akasema, ladhatun tamna'u ladhata al-akhirah wa tu'qibu alaman a'zama minha. Asema kuna ladha ambayo mtu ataipata kwa mambo fulani ambayo anayafanya katika ulimwengu, atapata ladha ya mambo hayo, lakini ladha hii Litamzuilia yeye kuipata ladha ya akhira ambayo ni kubwa zaidi angeliipata, lakini kwa sababu ya yale anayoyafanya ama kwa namna anayolifanya lile jambo, basi litamsababishia machungu makubwa zaidi kesho akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama wale ambao wanamwabudu asikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wao wanaona raha, wanajikuta kwamba wako katika sawa, wako katika haki, lakini raha yao walionayo sasa itawasababishia kuikosa raha ambayo ni bora zaidi ya hii wanayoipata, bali watapata machungu makubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa raha yao hii wanayoipata. Na vile vile ashabu fawahish, wale watu wanaofanya machafu kama wanywaji wa pombe, wanajikuta wako katika starehe, wako kwenye ladha wanayoipata katika unywaji wa pombe. Wazinifu wako katika starehe wanayoipata katika zinaa, lakini raha hiyo wanayoipata kwanza inawakosesha raha ambayo ni bora zaidi ya hiyo wanayoipata sasa. Hilo la mwanzo. Hiyo raha wanayoipata sasa inawakosesha raha ambayo ingelikuwa bora zaidi ya hii wanayoipata, bali raha yao hii wanayoipata itawasababishia machungu makubwa zaidi kesho akhera. Ni raha kama tulivyosema maudhui yetu, kuna raha ambazo zitakusababisha wewe kupata thawabu na kuna raha ambazo zaweza kukusababisha wewe kupata madhara na machungu na hasara kubwa. Itategemea sasa. Sasa wazinifu, wanywaji pombe, wenye kufanya dhulma, wenye kufanya kila aina ya maasi, wako katika starehe vile, wana ladha, wana utamu ambao wanaupata katika maasi yao, lakini maasi ladha hiyo wanayoipata katika maasi wanayoyapata, wanayoyafanya, lau wangelifanya kwa namna nzuri zaidi, basi wangelipata madhara, wangelipata utamu mkubwa zaidi kesho akhera mbele ya Mwenyezi Mungu kwanza, kisha ingewaondolea yale madhara ambayo wangeliyapata. Sasa ladha sababu ya pili ni ladha ambayo inawazuilia wao kupata ladha bora zaidi kesho akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, katika hawa wenye kuyafanya haya maovu na machafu wanapata ladha kama tulivyosema, na lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa upande mwingine, mtu anaweza kufanya maovu lakini ikawa bado Mwenyezi Mungu anamneemesha, na kuna yule ambaye anafanya maovu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfungia baadhi ya neema za fulani, kwa sababu ya yale makosa anayofanya, Mwenyezi Mungu akamfungia baadhi ya neema fulani. Lakini kuna mwingine anafanya makosa lakini Mwenyezi Mungu anamneemesha, bado ananeemeka tu. Sasa sio kama yale anayoyafanya anamridhisha Mwenyezi Mungu, la, bali sio ishara nzuri kwamba wewe unafanya maasi na Mwenyezi Mungu anakuneemesha. Hiyo sio ishara nzuri. Ishara nzuri ni yule mwenye kufanya maasi, Mwenyezi Mungu akampa kichapo fulani, akambania baadhi ya mambo yake, lengo apate kurudi kujiuliza, nimekosea wapi? Mbona mimi hapa ni hivi na hivi, ilikuwa hivi, mbona sasa ni hivi, nimekosea wapi? Ili ajaribu kujirekebisha. Lakini huyo ambaye yeye kila kukicha yuko katika maasi na mambo yake yanamnyokea, hii ni ishara mbaya kabisa. Na wapo watu wa namna hiyo wanayafanya maasi, lakini Mwenyezi Mungu bado anawaneemesha, kila kukicha mambo yake yanazidi kumfungukia. Sasa hii ni istidraji, Mwenyezi Mungu anawaangalia tu, anawapa muda tu, lakini itafika siku Mwenyezi Mungu aweze kuwashika kisawasawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Al-Qur'an, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, yani tunawapatia riziki tu, Kidogo kidogo kwa ule muda wao wanafanya maasi, lakini sisi tunafanya nini? Tu bado tunawaneemesha tu kwa namna ambayo kwamba wewe wao wenyewe hawajui kwamba sisi wako katika maangalizi ya Mwenyezi Mungu. Na kwa nini wazidi kufanya yale maovu zaidi, ili siku yao ikifika Mwenyezi Mungu aweze kwenda kuwaadhibu vizuri sana. Wa umli lahum, na wapatia muda wao, inna kaidi matin, hakika mateso yangu na adhabu zangu ni kali. Sasa nawapa muda tu wale wazidi kuendelea kufanya yale maovu, huku Mwenyezi Mungu akiwaneemesha. Ndio baadhi ya mufassirun wanasema kwamba walipotafsiri hii aya sanastadriju min haythu la ya'lamun, wanasema kullama ahdathu dhanban ahdathna lahum ni'ma, kila wanapofanya maovu na Mwenyezi Mungu naye anafanya nini? Anawaletea neema. Kila wanapofanya maovu Mwenyezi Mungu anawaletea neema. Kila wanapofanya maovu Mwenyezi Mungu anawaletea neema. Lakini lengo ni kuwa waweze kuyafanya vizuri yale maovu. Lakini siku ikifika, imefika, Mwenyezi Mungu awashike kisawasawa ili adhabu yao ipate kuwa kali zaidi mbele yake siku ya Kiyama. Ndio akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine, ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin, wanadhania wao kwamba sisi tunawapatia mali, tunawaongezea mali na watoto, kwamba labda tunawapenda sana sisi ndio tunawafanyia hayo. Kila kukicha wao wana maasi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anawaneemesha. Wana maasi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anawaneemesha. Sio kwamba tunawapenda sana ndio maana tunawaneemesha namna hiyo, sio namna hiyo. Nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun, asema tunawaharakishia mazuri, tunawapatia mazuri waweze kuendelea kufanya yale yao maovu. Kila kukicha mazuri tunawaletea, nusari'u lahum khairat, tunawapatia mazuri tu kila kukicha, lakini wao wenyewe hawatambui kwamba wanapawa mazuri kwa sababu gani. Wao wanachukulia kwamba wanapendwa, lakini si kupendwa, sio kupendwa. Wao wanachukulia kwamba wanapendwa, bal la yashurun, lakini wenyewe hawafahamu. Sasa sampuli ya mwisho na ya tatu anasema ladhatun la taqibu ladhatan fi dari alqarari wala alaman wala tamna asla ladhati alqarar, ni ladha ambayo akiwa nayo hapa ulimwenguni hawezi kuikosa wala haiwezi kumkosesha ladha ambayo ataipata kesho akhera, kwa sababu ile analolifanya, wala hawezi, ladha ile haiwezi kumkosesha utulivu na umakinifu hapa ulimwenguni. Yani katika yale mambo ambayo sasa ni ya mubahati, mambo ambayo la thawaba fihi wala ikaba, hayana thawabu kayafanya wala ukiyaacha huwezi kupata dhambi. Kuna mambo ya namna hiyo katika ahkamu Uislamu, hukumu za Uislamu ziko kuanzia faradhi, sunna mpaka mwisho. Kuna kitu inaitwa mubaha. Mubaha ni jambo ambalo ukilifanya wewe upate thawabu na hata ukiliacha upate dhambi. Sasa katika ladha ya mubahati, kama mambo kama hayo, basi hiyo haina neno, lakini madhara makubwa katika yale mambo mawili, ima ladha yako unayoipata sasa ikusababishie wewe kuipata ladha ambayo ni nzuri zaidi ya hiyo unayoipata hapo ulimwenguni, ama ikukoseshe ladha ambayo itakuwa bora, ingelikuwa bora zaidi, bali ladha yako unayoipata ikusababishie wewe kupata hasara mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema inna fi dunya janna, hakika katika dunia kuna pepo. Man lam yadkhulha, yule ambaye hatoingia pepo hiyo ya dunia, lam yadkhulha, lam yadkhul jannata al-akhirah, hawezi kuingia pepo hiyo akhira. Hapa duniani kuna pepo, yule ambaye atakosa kuingia ndani ya hii pepo, basi pepo ya akhira hawezi ingia. Pepo ya dunia ni ipi? Ni ile tulizungumza ya mwanzo, kufanya taa, kupata ladha ya taa na kutumia ladha yako kwa ajili ya kupata ladha ya akhera. Sasa wakati uko katika ladha ya ulimwenguni, basi pale wewe utakuwa Katika dunia ya ulimwenguni, utakuwa katika pepo ya ulimwenguni kwa sababu ile mambo mazuri unayoyafanya na kuyafurahikia, utakuwa katika pepo ya dunia. Sasa kwa sababu uko katika pepo ya dunia, basi pepo ya kesho akhera utakwenda kuipata. Lakini ukikosa kuingia hii pepo ya dunia, wewe ukawa unayafanya ya kheri, lakini sio mapenzi yako, wafanye kukosa budi, una raha kabisa. Ikifika wakati wa jambo la kheri, jambo la ibada, wewe kwako huna raha, basi itakuwa wewe lile la kheri hata ukalifanya, kwa sababu unalifanya kukosa budi, hukulifanya kwa moyo safi, hukulifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi haliwezi kukusababishia wewe kuipata ladha ambayo ni bora zaidi, ama kuipata pepo ambayo ni bora zaidi ya hii ambayo uko nayo katika ulimwengu. Kwa hivyo tutumie fursa hizi, ladha tunazozipata katika kupitia hivi vitu tunavyoviona katika ulimwengu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevisakhirisha kwetu, iwe ni sababu ya sisi kuipata ladha ya ambayo itakuwa ni bora zaidi kesho akhera. Hali yote tulionayo, na hakuna mtu usema kwamba mimi sina chochote. Kila mtu anacho ambacho anaweza kujivunia nacho, na akikitumia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi kitamsababisha yeye kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupata ladha ambayo ni bora zaidi kesho akhera. Na asipoitumia vizuri, basi atakuwa katika ladha hapo ulimwenguni, lakini ni ladha ambayo haina faida yoyote, haitomsaidia, haimsaidii hapo ulimwenguni wala haitomsaidia kesho atakapoondoka katika huu ulimwengu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.